Habari, karibu Nyamarege TV na leo tunajifunza namna ya kuweza kuhack ama kutrack simu za mpenzi wako ama mwenza wako au mtu yeyote yule wa karibu yako. Watu wengi wamekuwa wakilizungumzia swala hili katika YouTube channel, lakini wanakuwa hawatoi ukweli kuhusiana na swala hili. Kwanza kabisa tufahamu kufanya hacking sio swala la kitoto, ni swala gumu na linahitaji uwe kwenye network ili uweze kufanya hacking, kwa sababu hacking ya aina yoyote ile inahusisha network. Ili uweze kuingia kuchukua taarifa za mtu fulani kuhusiana na yeye, ni lazima mnahitajika wote kuwa katika network moja, na wewe uweze kuvunja milango ya ulinzi ya upande wake yeye, ili uweze kumaccess na kuchukua kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo hacking sio swala la kitoto kama ambavyo katika video nyingi za YouTube wanavyoonyesha. Lakini leo napenda nikuonyeshe ukweli kuhusu swala zima la hacking of calls, yani namna ya kumtrack mtu akikupigia simu, na ni kwa ajili ya kujifunza na sio kwa ajili nyingine yoyote. Kwanza kabisa ningependa utambue tu kwamba hacking zote wanazozielezea katika YouTube channel zingine huwa ni safe hacking system ambazo hazina madhara ya aina yoyote, kwa maana kwamba ni lazima mtu aweze kukupa kibali cha kushika simu yake ndipo uweze kufanya hii hacking. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona ni kwamba hata kama ni tatizo likitokea, basi mtu anaweza kujua tatizo hili limeanza baada ya fulani kushika simu yangu. Kwa hiyo moja kwa moja kunakuwa kuna solution ya kwa namna moja ama nyingine, ni wapi pa kuweza kuanzia ili kuweza kutatua tatizo lako linalokukabili. Kwa hivyo wao wanachokifanya, wanatumia system ambazo zipo katika kila aina ya simu, iwe ni simu ya button, iwe ni smartphone, iwe ni iOS, yani iwe ni Apple au na kadhalika, inakuwepo hii system. Na system yenyewe inaitwa Call Divergence. Call Divergence maana yake ni kwamba ina cancel ile njia ya mawasiliano katika kwenda sehemu husika na kuipeleka katika sehemu nyingine tofauti ambayo ni sehemu elekezi kwa maelekezo ambayo yapo katika system nzima. Utajiuliza sana ni kwa nini watu ama watengeneza simu wanaweka kitu kama hichi katika simu. Wanaweka hichi kitu, nia na lengo ni kwa sababu za kiusalama. Watumiaji wa simu wapo wa aina tofauti tofauti. Kuna watu wanatumia simu lakini wana matatizo ya kiafya, anaweza akadondoka akazilai. Kwa hiyo unaweza kujua vipi huyu mtu amezilai na unaweza kujua vipi mtu wangu yuko katika shida? Basi watengeneza simu wakaweka sehemu hiyo kwa ajili ya usalama huo ambao watu wengi katika YouTube channel wamekuwa wakiuelezea kwa namna ya kwamba unamhaki mtu. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, kitu chenyewe kwa mtu yeyote mwenye smartphone au mwenye simu ya button, utaenda katika sehemu ya kupiga simu ama katika sehemu ya setting. Tuanze kwa upande wa watu wenye smartphone. Utaenda katika sehemu ya kupiga simu, sehemu ya kijani hii ama sehemu ya kupigia simu ya kawaida wanaita dialog pad hii unaiona hapa. Ukishafika katika sehemu hiyo, basi unatakiwa uibonyeze, itafunguka kukuletea majina yako kama kawaida. Then unachotakiwa kukifanya, unatakiwa ubonyeze vidoti vitatu ambavyo vinapatikana katika eneo hilo ulilofungua. Mimi kwa upande wangu inapatikana mkono wa kushoto chini, kwa hiyo nitavibonyeza hivyo, itaniletea option nyingi hapo. Zikishaletwa hizo option, tafuta kitu kinachoitwa call setting. Kwenye simu yangu mimi hapa kiko mwisho kabisa, kinaitwa call setting. Utabonyeza hapo. Ukishabonyeza call setting, basi unaweza kukutana na vitu viwili ama zaidi, lakini wewe utafocus moja kwa moja katika kitu kinaitwa call account. Utaenda hapo katika call account, utaselect, then utachagua ni laini gani ambayo unataka kuifanyia call setting. Mimi nataka kwa upande wa Airtel, nitaselect line yangu ya Airtel, kisha itafunguka na itafungua option mbalimbali, lakini kwenye bracket juu kabisa kwenye settings wamekuwekea ni laini gani ambayo unaenda kuifanyia setting, unaenda kuipatia maelekezo kwamba kinapokuwa hiki fanya hivi, kinapokuwa hivi fanya hivi. Katika option zilizofunguka kuna option sita, na katika option sita hizi sisi tunachotaka kwenda kudili nacho ni kitu kinachoitwa Call forwarding, kwamba mtu huyu ama namba hii itakapopigiwa simu basi iweze kufanya nini. Kwa hiyo nitabonyeza katika sehemu ya call forwarding. Kila kimoja pale kina kazi yake. Kwa hiyo sisi tumedili na kwenye call forwarding kwa sababu nia na lengo ni kuweza kupata access ya simu zinazopigwa katika simu hii. Na kinachosetiwa hapa hakisetiwi kwenye simu bali kinakaa katika mfumo wa line. Kwa maana hiyo line yangu itakapokuwa ipo katika simu nyingine na nikaweza kuiweka katika setting hizi, basi itafuata mtiririko huu. Kwa hiyo system hii inafanyika kwenye line, lakini pia kwa kutegemea simu. Kwa hiyo vyote viwili vinategemeana. Baada ya kufika katika sehemu hii hapa ambayo inaitwa call forwarding setting, lakini kwa upande wa Airtel line ambayo ndio nilichagua kule mwanzo, utaona kila sehemu hapa iko off. Sehemu ya kwanza ambayo ni always forward iko off, when busy iko off, when unanswered iko off, na when unreachable yenyewe ndio kuna namba iko on kwa maana hiyo. Sasa tuanze kuidefine moja baada ya nyingine. Ukianza na sehemu ya always forward, yenyewe ni kwamba hakuna simu ambayo huyu mtu atapigiwa akapokea isipokuwa yule mtu aliyeweka namba yake katika sehemu hiyo ndo ataweza kupokea hiyo simu. Kwa hiyo kama ni mtoto wako hutaki apigiwe simu na mtu yoyote, ama hutaki ajihusishe na masuala yoyote ya kupiga simu na kupokea simu, basi unaweza ukafika katika sehemu ya always forward ukaselect, then ukaweka namba ya simu ambayo unataka sasa huyu mtu akipigiwa wa Airtel ije katika na simu yako moja kwa moja. Utaweka namba ya simu husika ambayo unataka iweze kufikiwa na simu hizo. Kwa hiyo ukibonyeza, ukiweka hizo namba unabonyeza turn on ambayo ni iko katika upande wangu wa kushoto. Utaona kuna sehemu imeandikwa turn on. Baada ya kujaza namba ya simu then utabonyeza turn on. Ukishaweka tu turn on, kwa maana hiyo simu zote zitakazopigwa zitaenda katika namba hiyo uliyoiweka hapo juu. Lakini kwa kuwa mimi sihitaji hivyo, basi nita cancel. Kwa hiyo hakikisha umeweka namba then una turn on, kwa maana kwamba ile namba uliyoiweka simu yoyote ikipigwa itakwenda katika namba hiyo uliyoijaza. Lakini hii when unbusy, hii inatumiwa sana hata katika mitandao ya Airtel, Voda, customer care na kadhalika, kwamba unakuta wote mkipata shida mnaambiwa mpige 100, na ukipiga 100 anapokea mtu anakujibu kulingana na unavyohitaji, na mwingine wakati huo huo akipiga 100 anapokelewa simu yake na kufanyiwa huduma. Kwa nini? Kwa sababu ya hii kitu inaitwa when busy. Kwa hiyo unapopiga simu, unapopigiwa simu, ikiwa simu yako iko busy, basi unatakiwa uchague ni namba gani ambayo inaweza kupokea kwa muda huo. Na hatua hii hapa waga inachukuliwa endapo tu mtu amekupigia simu na wewe unaongea na simu kwa muda huo. Kwa hiyo moja kwa moja haitaita kwako, bali itaita kwenye namba ambayo utakuwa umeiseti hapo. Kwa hiyo utabonyeza hapa when busy, then unaweka namba ya simu ambayo unataka ipigiwe endapo wewe ukipigiwa ukiwa uko busy. Watu wengi wanamiliki simu mbili, kwa hiyo hii inaweza kuwasaidia kwamba kuepusha kukosa simu za muhimu. Kwa mfano, una simu kwa ajili ya ofisini na una simu kwa ajili ya mambo mengine yote. Sasa ikatokea bahati mbaya wakakupigia simu kwenye simu ya ofisini na unaongea na mtu ofisini pia, lakini kuna mtu mwingine wa ofisini pia anataka kuwasiliana na wewe, na wewe simu yako iko busy, basi atapiga na simu yako itaita kwenye laini nyingine ambayo utajaza namba zake hapo, kisha utabonyeza turn on. Kwa kuwa mimi sihitaji, nitabonyeza cancel. Lakini katika sehemu ya tatu ya when unanswered, hii ni sehemu ambayo ukipiga simu, kwa wale wenye tabia ya kuweka simu zao mbali, wanaweka simu wanaacha, let's say simu ya mkononi, lakini yeye, na mara nyingi inatokea kwa kina mama, simu ya mkononi lakini anaiacha mezani, anaenda nje kufua, kupiga deki, kufanyaje. Kwa hiyo ukiweka hii when unanswered ni kwamba simu atapigiwa itaita mara tatu, akishindwa kupokea ina direct moja kwa moja katika namba ambayo utaiweka hapo na kwenda kuita katika laini hiyo. Kwa hiyo hapa simu itapigwa itafika, lakini kama haitapokelewa basi itapelekwa katika namba ambayo umeijaza hapa na kubonyeza turn on. Nadhani tunaelewana vizuri. Lakini katika sehemu ya mwisho kabisa ni sehemu ambayo ni ya muhimu, na mimi mwenyewe unaona nime turn on kwa sababu ni sehemu ambayo inasaidia kukuweka live hata kama hauna betri moto haina, na uko labda sehemu ambayo haina mtandao, basi sehemu hii inaweza kusaidia kupata taarifa muhimu kwa sababu imeandikwa when unreachable. Ukiwa hupatikani kwa namna yoyote ile, mtandao uko chini ama betri iko low, basi simu yako ikipigwa ikawa haipatikani, itabidi directed moja kwa moja kwenye namba husika ambayo utakuwa umeiweka. Kama mimi namba husika niliiweka hapo. Na sehemu hii inatumiwa sana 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 na wale wazazi wenye watoto ambao wanajua wana upungufu ama wana matatizo fulani kwenye afya yao ya akili. Huenda akawa mtoto hayuko vizuri wakati mwingine, au ana majini kwa mfano, ama ana maradhi fulani fulani ambayo anaweza kumpelekea akapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo huenda simu yake ikazimika, au huenda asipatikane, au inaweza ikatokea ameibiwa simu na ninyi mnamtafuta. Mkipiga simu yake ikawa haipatikani, basi moja kwa moja simu ya mzazi wake itaita au simu ya mtu wake wa karibu itaita, na mtaweza kujua ni jinsi gani ya kuweza kutatua tatizo lililowafika. Kwa hiyo watu wanaoelezea video nyingi sana YouTube wanaelezeaga katika sehemu kuu tatu. Wanaelezea sehemu ambayo ni usipojibu, usipopokea simu, when unreachable, when unreachable, when unanswered na when busy. Lakini hii ya always forward maana yake ni kwamba hakuna simu itakayokuwa inapigwa ikaingia kwenye simu yako. Ikipigwa simu kwako inakwenda kupokelewa katika line uliyoiweka. Kwa hiyo nadhani kufikia hapo tumeelewana kila moja na kazi yake katika matumizi ya call forwarding ama call divergence. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba ana uwezo wa kuhack simu ya mtu kwa staili kama hii. Hii ni setting ya kawaida kabisa na haihusiani na mambo ya hacking. Hacking kisheria, nchi za wenzetu zilizoendelea, tunasema ni nchi za sayari ya tatu, ni kwamba ni zipo sheria kali sana ambazo zina ukifanya hacking kwa mtu yoyote yule na akabaini, akikushtaki faini utakayotozwa rafiki yangu hutakaa uamini, na pengine unaweza ukaishia maisha yako gerezani. Kwa hiyo hacking yoyote ni hatari kwa afya na sio nzuri, haishauriwi kama huhusiki na kitengo hicho. Hacking wanafanya watu wa TCRA kwa upande wa Tanzania, na kwa nchi zingine ilipo vitengo vinavyohusiana na mambo ya hacking. Unless kama umepewa access ama umepewa ruhusa na muhusika. Kwa mfano, umeibiwa simu ukaamua wewe mwenyewe kuihack simu yako, hapo hakuna tatizo lolote, kwa sababu ni simu yako na wewe una knowledge ya kuhack, una uwezo kufanya hivyo. Lakini huwezi kuhack kitu cha mtu pasipo ridhaa yake, hiyo ni kosa kisheria. Kwa hiyo hacking wanayoelezea YouTube kuhusu simu za mpenzi wako, message za mpenzi wako, zile huwa ni settings za kawaida tu, ingawaje ni mfano wa hacking. Hacking halisi inachukua vitu vingi sana, na insha Allah sina mambo mengi sana ya kuongea, lakini katika kipindi kijacho nitaweza kuelezea ni namna gani unaweza kusoma message za mpenzi wako, mwenza wako, ndugu yako ama mtu wako yoyote wa karibu ambaye pengine una mashaka naye au ana mashaka na wewe na unataka kujiaminisha kwake. Ni namna gani unaweza kusoma meseji zake na pasipo yeye kujua, wote mkazisoma na mambo yakaendelea kama kawaida. Kwa hivyo endelea kukaa na kutune Nyamalege TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata vitu vingi vizuri kutoka hapa Nyamalege TV. Nia na lengo ni kuelimishana, nia na lengo ni kupeana ujuzi mbalimbali hasa katika dunia hii ya teknolojia. Asante, hadi wakati mwingine, bye bye.